Na kwa sababu towashi wa Kushi alishaelewa habari za Masihi, anasema ni kitu gani kitakachonizuia nisibatizwe? Filipo anamwambia sharti ni moja tu, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Mungu hana masharti magumu. Mungu hana masharti magumu. Anasema tu ukiamini, lakini kwa moyo wako wote inawezekana. Na towashi akasema kama ni sharti hilo, mimi ili mradi nimeshaelewa, hakuna kitu kitakachonizuia nisibatizwe. Maandiko yanasema wakashuka kwenye maji, akabatizwa. Yule towashi wa Kushi akabatizwa, akapata furaha ya ajabu ambayo alikuwa hajaiwahi kuipata maishani pake. Unapookoka unapata furaha ya ajabu ambayo hujawahi kuipata maishani pako pote. Na kwa sababu Filipo alimaliza kazi, maandiko yanasema akachukuliwa na Roho kuelekea mwelekeo mwingine, lakini towashi wa Kushi akaondoka. Safari yake ikawa ni safari njema sana. Amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amemkubali, akaenda zake, anafurahi. Tayari ana mchungaji mwema ambaye sasa anayachunga maisha yake. Hakumwambia Filipo usiondoke, na Filipo aliondoka kwa kujua kwamba huyu tayari nimeshamkutanisha na Yesu. Haleluya! Hakuna kitu kizuri kama kukutanishwa na Yesu ana kwa ana. Wewe ukutane na Yesu wewe mwenyewe, useme kama wale walioshuhudiwa na mwanamke Msamaria, sio kwa sababu ya wewe kuniambia. Yule towashi hakusema kwa sababu wewe nani Filipo umeniambia, lakini yeye mwenyewe akajiridhisha, akaamini ndani ya moyo wake na akaondoka pale amejitegemea, yuko anamtegemea mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tano lililompata Yusufu ni kuchukiwa na ndugu zake kwa sababu ya ndoto zake au maono. Tunaona Yesu pia kama ilivyokuwa kwa Yusufu, tunaona ndugu zake walipokuwa wanamfanyia mambo mabaya, mwisho wa siku wakamuuza, alafu akaenda kumdanganya baba yake kwamba ameraruliwa na wanyama wakali. Wakamtupia kisimani, wakamuuza utumwani. Ndivyo ilivyotokea pia kwa Yesu, kuna kufanana pia. Naona Yesu pia ndugu zake walimchukia, wakamtesa na kumuua, wakamsulubisha. Ndivyo ilivyotokea pia kwa nani? Kwa Yusufu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini jambo la sita, Yusufu yeye aliweza kuthibitisha huduma yake, kuweza kuokoa taifa lake lisiangamie kwa njaa. Na kama ndoto yake ilivyokuwa inamjulisha kwamba yeye atainuliwa, yeye atafanyika baraka, ndivyo ilivyokuwa. Haleluya. Pamoja na upinzani ambao alipata kutoka kwa ndugu zake, lakini hiyo haikuzuia Haikuweza kuzuia lile kusudi la Mungu alilolikusudia la yeye kuweza kuokoa taifa lake lisiangamizwe kwa njaa. Alikuweza kuzuia lile kusudi lake la Mungu kumbariki na kumuinua. Na tunaona pia hata Yesu pamoja na upinzani na mateso aliyoyapata, bado lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia kwa ajili ya Yesu liliweza kutimia. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, maandiko yanasema kwa kusudi hili alidhihirishwa, yaani Yesu, ili azivunje na kuharibu kazi za nani? Za Ibilisi. Ile Mathayo 15:29. Mathayo 15:29 mpaka 31. Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Haleluya. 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 Unaweza kusoma pia Marko, Injili ya Marko sura ya 7 mstari ule wa 37. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema. Viziwi wawafanya wasikie na bubu waseme. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona utambulisho wa Yusufu, aliweza kuthibitisha huduma yake, lakini pia tunapomwangalia Yesu tunaona alithibitisha huduma yake. Japo kuna watu wanabisha, kuna watu ni wabishi wanapinga, lakini kuna watu wanaosema ukweli. Walioshuhudia. Unajua kunaweza kukawa na shahidi wa uongo wa kununuliwa, lakini kunakuwa na shahidi wa kweli. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jambo la nane, huduma yake kukubaliwa na Farao na watu wote wa Misri. Yusufu huyo. Kwenye ile Mwanzo 41 mstari ule wa 37. Mwanzo 41 mstari ule wa 37. Mwanzo 41:37. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Pamoja na huduma ya Yesu kukataliwa, lakini tunaona kuna watu walioikubali nini? Huduma ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi walikubali huduma ya Yesu. Kwa hiyo kuna kufanana. Usikatishwe tamaa na wale ambao Hawakioni kile ulicho nacho, ile huduma ulionayo au kipawa ulicho nacho. Usikatishwe tamaa na hao, kwa sababu hao ni upande mmoja tu wa shilingi, lakini upande mwingine wapo wanaoikubali huduma yako, wapo wanaokikubali kipawa chako. Wewe hao ndio unatakiwa uangalie. Unaona Daudi alipopewa chakula na baba yake kupeleka kule kwenye kambi ambayo kwenye uwanja wa vita ambapo Wafilisti na Wayahudi walikuwa wamepanga vita, akiwemo Goliath. Tunaona Daudi baada ya Daudi kufika pale na akaona hakuna mtu yeyote anayechukua hatua ya kumkabili Goliath, yeye akaanza kupata wazo, si inawezekana mimi kumkabili? Lakini maandiko yanasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Unaweza ukashangaa mtu anayekupinga sio wa nje, ni wa ndani. Na vita ya ndani ni mbaya kuliko ya nje, kwa sababu yule wa nje unamjua, huyu ni wa nje. Lakini hakuna vita mbaya kama ndani ya kanisa kunatokea usaliti au uasi. Na ndio maana vitani au kwa wanajeshi, anapoonekana mwanajeshi mmoja kuwa msaliti, huwa halali yake ni risasi haraka sana, ili asiendeleze usaliti. Anaambiwa na kiongozi wake lala chini, yeye anasimama moja kwa moja. Imba tu, lakini Goliath anaendelea kutamba hapo. Goliath mnaendelea kumpa umaarufu. Mnasema shetani anajitukuza. Mbona shetani anaendelea kujitukuza? Daudi anaanza mazungumzo, ili mazungumzo ambayo yanaweza yakatambulisha huduma yake. Anaanza kuwauliza wale watu, jamani, amekosekana kweli mtu wa kumkabili Goliath? Anasema ndio, amekosekana. Na kwa sababu amekosekana, mtu atakayejitokeza akaondoa aibu hii iliyopo, kwa sababu hii sasa imeshakuwa ni aibu. Daudi anauliza atafanyiwa nini mtu atakayejitokeza? Akapewa zile faida, atatajirishwa, ataozeshwa kwenye familia ya kifalme maarufu, Na hata ndugu zake na wenyewe watatolewa kule kwenye umaskini, wakiwepo kina Eliab. Lakini unaona mtu wa kwanza kumpinga Daudi alikuwa ni Eliab. Shetani wakati mwingine anaweza akafanya njia anazojua kule nje, akakosa mahali pa kumpata mtumishi wa Mungu, lakini anatafuta watu ndani ya kanisa ambao wako kama Eliab, watu ambao upendo wao hata kwa mtumishi wa Mungu umepoa. Walishindwa kumtambua Daudi kwamba yeye ndiye atakaye. Eliabu na wenzake walishindwa kumtambua Daudi kwamba ndiye atakayeondoa aibu yao ya familia yao pia. Kwa hiyo Eliabu, Daudi sasa anataka kuchukua hatua. Eliabu anaanza kumhukumu. Anasema najua wewe una moyo mbaya, wewe ni mtu mbaya kabisa. Na kule umeacha tu mifugo imetapakaa, haina mchungaji, umekuja kuvitazama vita hapa. Najua wewe u mbaya. Unajua wakati mwingine watu tunanenewa mambo ambayo hatuna na tunashangaa kwa nini huyu mtu anakunenea hivi? Kumbe ametumwa na shetani ili kukukatisha tamaa. Sasa watu wa jinsi hiyo, maandiko yanasema kitu ambacho Daudi alikifanya, hakuhangaika. Usihangaike na watu wanaokukatisha tamaa. Usihangaike na watu wanaosema haiwezekani. Kwenye kamusi ya Mungu hakuna neno haiwezekani. Kwenye kamusi ya Mungu kuna neno moja tu linasema yote yanawezekana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Nafurahia ujasiri wa Daudi. Maandiko yanasema Daudi alipoona Eliab kaka yake anamletea maneno ya kukatisha tamaa, anasema akageukia watu wengine. Maandiko yanasema baba na mama wakiniacha, Mungu atanikaribisha pale. Wakati mwingine ndugu zako wanaweza wakakuacha, lakini Mungu ana ndugu zako wengine wa kiroho ambao mnakuwa na roho moja. Haleluya. Na ndugu wa kiroho ni bora kuliko ndugu wa kimwili ambaye hamko naye roho moja. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huduma ya Yesu ilikubalika pamoja na upinzani. Pamoja na upinzani, huduma ya Daudi ikakubaliwa. Unaona nguvu ya utambulisho tena kwa Daudi? Watu waliposikia hizo habari kwamba kuna kijana mdogo hapa anataka kumkabili Goliath, hizo habari zikafika kwa mfalme Sauli. Daudi na udogo wake akapelekwa kwa Sauli. Anamwambia Sauli, kijana mdogo, anamwambia asizimie moyo mtu awaye yote, mimi nitakwenda kukabiliana na huyu Mfilisti, na leo hii kichwa chake kitakuwa halali yangu. Mfalme Sauli akajiridhisha kutokana na ushuhuda wa Daudi. Mfalme Sauli anamwambia, wewe ni kijana mdogo, huyu Goliath ni mtu wa vita wa siku nyingi, hutaweza kushindana naye, ana uzoefu, atakuchinja dakika tu. Daudi anamwambia, usinione mdogo, nina Mungu aliye hai na nina upako wa kukabiliana na Goliath. Upako huo uliniwezesha kukabiliana na simba na dubu, nikawararua, nikawapokonya kondoo ambao ulikuwa na wachungu. Kwa hiyo na huyu leo mtaona kilichomtoa kanga manyoya, leo mtakishuhudia. Mfalme Sauli anamwambia Daudi, anampa kibali, anamwambia nenda na Mungu wako atakuwa pamoja nawe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ikawa hivyo, ikatokea vile vile. Lakini jambo jingine la tisa, nimebakisha kama mambo mawili matatu hapa, ni muhimu niyamalize ili tukija tuendelee na hatua nyingine. Jambo la tisa, tunaona Yusufu aliweza kuketi katika kiti cha enzi cha utawala. Ile Mwanzo 45, Mwanzo 45 mstari ule wa 26. 45 26 anasema, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Unaona sasa, hao ndugu zake wamerudi kwa baba yake, wanamwambia kwamba Yusufu yu hai, yule tuliyesema amekufa yuko hai. Na sio tu kuwa hai, kwa sababu inafurahisha tunaposikia mtoto wako au ndugu yako yuko hai. Hiyo tu inatosha tu kusikia tu kwamba yuko hai. Kweli yuko hai, yuko hai. Mimi nilifikiria amekufa, yuko hai. Lakini wanaongeza kitu kingine hapa. Wanasema hayuko tu hai, bali ni mtawala. Yeye ndio mtawala katika nchi ya Misri. Ile ndoto yake aliyotuhadithia miaka mingi iliyopita sasa imetimia.
Maandiko yanasema baba yake na Yusufu akazimia, moyo wake ukazimia, kwa sababu ilikuwa vigumu kuamini, ilikuwa vigumu kusadiki. Matendo ya Mungu ni ya ajabu, yanashangaza. Haleluya. Ni vigumu kuamini, ni vigumu kusikia, lakini ndivyo ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapomwangalia Yesu anafananaje na Yusufu? Kuna mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza, kwenye ile Luka 4:20, baada ya kupewa nafasi, maandiko yanasema akakifungua chuo cha nabii Isaya. Aliposoma yale maneno, aliponukuu yale maneno kwenye chuo cha nabii Isaya sura ile ya 61, lakini akawaambia, leo maneno haya yametimia masikioni mwenu. Maandiko yanasema alipofunga kile kitabu na kusema, akaenda akaketi kwenye kiti ambacho kilikuwa kimewekwa special kwa ajili ya Masihi. Kilikuwa hakijawahi kukaliwa na mtu yeyote. Kilikuwa special kwa ajili ya Masihi. Walikuwa kama walivyokuwa wanamtarajia Masihi, hicho kiti kilikuwa kimekaa tu pale. Lakini baada ya kujitambulisha, baada ya kutoa utambulisho, na kwa sababu yeye ndiye Masihi sasa, na kile kiti kimewekwa kwa ajili yake, akaenda kukaa kwenye kile kiti cha Masihi. Na ndicho kitu ambacho kiliwakwaza Wayahudi, wakasema amekufuru, kwa sababu wao walikuwa wanajua Masihi ni mwingine. Masihi hawezi kuja kama alivyokuja Yesu. Yesu aliposema yeye ni Masihi, walisema huyu ni mwana wa Yusufu, baba yake tunamjua, nyumba anapoishi ni pale, hawezi akawa Masihi huyu. Sasa hii kukaa kwenye kiti cha enzi inafananaje na Yesu? Inafanana na Yusufu kwa sababu Yusufu aliketi kwenye kiti cha utawala kule Misri, lakini tunaona Yesu pia anaketi kwenye kiti cha Masihi. Bwana asifiwe sana. Ambacho hiki kiti cha Masihi pia kinaitwa kiti cha rehema au kiti cha neema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la pili, aliketi katika kiti cha enzi mbinguni akiwa kuhani mkuu. Ile Waebrania 12:2. Waebrania 12:2 tunasoma hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kama Yusufu alivyoketi kwenye kile kiti cha utawala, vile vile Yesu ameketi kwenye kiti cha enzi mbinguni akiwa kuhani, anatuombea. Anaendelea kutuombea. Lakini tunapomwangalia Yusufu tunaona wale ndugu zake kuna siku walikaa nao ana kwa ana, alipokuwa anawahoji anawaambia ninyi ni wapelelezi. Anawaambia ninyi hakuna, ninyi hamkuja kutafuta chakula, ninyi ni wapelelezi. Ameshajua ni ndugu zake, lakini sasa anawaambia ninyi ni wapelelezi. Yeye ndio ana uwezo wa kuwahukumu. Alikuwa na uwezo wa kuwahukumu, Angesema wanyongwe, yeye alishapewa mamlaka na Farao. Aliambiwa kila kitu, wewe fanya unavyoweza. Fanya, alipewa kila kitu. Angesema hawa, angemwambia Farao, unajua hawa ni ndugu zangu lakini walinifanyia kitu kibaya. Farao angesema wanyongwe haraka sana, na yeye Farao angekubali. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa Yusufu, na Yesu pia atakuja kusimama kwenye kiti cha hukumu. Ila tu cha kushukuru ni kwamba Yusufu kile kiti ambacho alikalia cha kuhukumu, yeye aliweza kuelewa kusudi la Mungu. Ukisoma anawaambia hivi, sio ninyi, anawaambia tu jamani, muwe na amani. Sio ninyi, nyie mlitumiwa tu. Mlitumiwa tu, lakini kulikuwa na kusudi la Mungu. Kulikuwa na kusudi la Mungu. Hebu fikirieni kama nisingekuja huku Misri, hii njaa kali, hii njaa nzito ambayo imeenea ulimwenguni kote, mngeponaje? Mngewezaje kupona? Akasema Mungu aliniita mimi nilitumikie kusudi lake ili taifa zima lisifanye nini? Lisiangamie. Kwa hiyo sasa tunapoangalia kiti ambacho Yusufu alikaa cha hukumu ndicho kiti ambacho Yesu pia atakalia. Mathayo 25:31 mpaka 46. Mathayo 21:31 mpaka 46. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake. Unaona? Katika utukufu wake akiwa sasa amekalia kiti cha nini? Cha hukumu. Ndio ule wimbo anasema, hatashuka na mawingu aliyewambwa mtini. Anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmoja wa hao walio wadogo, amkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Ufunuo 20:11, 15 pia tusome.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa Yesu kuketi katika kiti cha enzi kufanana na vile Yusufu alivyoketi. Yesu atakuja kwa ajili ya hukumu. Na jambo jingine linalofanana ni ufunuo neno la Mungu kutimia. Ufunuo wa Yusufu kuwa na neno la unabii ni jambo litakalotokea na liliweza kutimia. Ile Mwanzo 37:11 tunaona wale ndugu zake wakamsujudia. Na kwenye Isaya 55:11 tunaona Yesu ni neno la Mungu na neno lake huwa linatimia. Ufunuo neno la Yesu Kristo huwa unatimia. Kwenye ile Isaya 55:11 anasema neno la Mungu haliwezi kushuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama vile Mungu alivyolikusudia. Ni kama mvua au theluji inavyoshuka, ni lazima ilete mabadiliko katika nchi. Ndivyo itakavyokuwa neno la Mungu. Na Yesu akasema pia, mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Kama ilivyokuwa ndoto ya Yusufu aliyoitambulisha haikuanguka, ndivyo na maneno ya Yesu hayawezi kuanguka. Ndio maana Yesu anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita, haitaondoka hata nukta moja, hata yodi moja, hata yote yatimie. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la faraja ni kwamba tunaona Yusufu baada ya ile ndoto yake, ndugu zake wakamfanyia vile walivyomfanyia, lakini ndio walikuwa wanampeleka, ndio walikuwa wanamsindikiza kwenda kutimiza ndoto yake. Yale mateso aliyoyapata Yusufu ndio ilikuwa daraja la kuzifikia ndoto zake. Hebu fikiria kama ndugu zake na Yusufu asingemchukia na kutaka kumuua na baadaye kumuuza, Yusufu angewezaje kuwa waziri mkuu kule Misri? Isingetokea. Lakini tunaona kwenda kwake Yusufu kule Misri, haleluya, alienda kuwaandalia wasihangaike njaa, kitu cha kwanza, lakini vile vile alienda kuwaandalia mahali pazuri zaidi pa kuishi kulingana na ile ndoto aliyokuwa nayo. Hiyo ndoto yake ilikuwa na mambo mazuri kwa ajili yake Na kwa ajili ya ndugu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunapoangalia kwenye ile Mwanzo 44 mstari wa 3 mpaka wa 10 tunasoma hivi. Hapo ndio namaliza. Asubuhi kulipopambazuka, hao watu wakapewa ruhusa wao na punda zao, na walipotoka mjini wala hawajaendelea sana, Yusufu akamwambia yule msimamizi wa nyumba yake, ondoka uwafuate watu hawa, nawe utakapowapata waambie, kwa nini mmelipa mabaya kwa mema? Hapa hapana, nimekosea, sio hapo. Ni sura ya 45 mstari ule wa 25. Anasema, wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nikaonane naye kabla sijafa. Haleluya. Sasa unaona kitu ambacho nataka ukione hapa. Yusufu angeweza kusema sasa nimeshakutana na ndugu zangu, nataka nirudi wapi? Nyumbani kwetu. Lakini mazingira ambayo Yusufu alikuwa nayo yalikuwa sio rafiki yeye kurudi nyumbani kwao kwa wakati huu. Yalikuwa ni rafiki yeye kuwa Misri. Yaani kule ndiko alikokuwa amewekeza sasa. Ameshakuwa mtu mkubwa, kama ni majumba kishajenga, kama ni miradi ya biashara anayo, ana kila kitu. Si ndio? Sasa mahali ambapo palikuwa panafaa yeye na familia yake kuishi sio kule nyumbani kwao. Sawa? Chukulia mfano tu hata watu hapa, watu wengine huwa wanatoka vijijini kwao wakienda labda mjini kwenye miji mikubwa wanafanikiwa sana. Unaona? Wanachofanya hawaji huku. Sawa, atakuwa na nyumba yake huku kijijini, lakini kwa sababu amewekeza zaidi kule na ameshakuwa na uwezo, atakuja kuchukua tu familia yake aipeleke kule. Kwa hiyo unaona ndicho Yusufu alichofanya. Yeye alibaki kule kule, lakini akaagiza familia yake, baba yake akatuma magari. Na kilichomfanya baba yake na Yusufu aamini, maandiko yanasema alipoona magari yaliyotumwa ule msafara, anaambiwa Yusufu yu hai, yungali hai, anasema aamini. Lakini wale watoto wake wengine wanamwambia, unaona hata haya magari haya, huu msafara wa magari, unaona kama kulikuwa na wanajeshi wa Misri wamekuja kule. Sawa? Kaambia, anaambiwa sasa tumekuja kukuchukua kila kitu, twende, kuna maisha mengine, ukamalizie uzee wako vizuri. Umeishi maisha ya shida huku, lakini twende kule. Yule Farao amemkubali Yusufu na amewaandalia sehemu nzuri Gosheni. Walipofika pale wakapelekwa sehemu nzuri kule Gosheni.
Wakatendewa mema. Farao akawatendea mema familia ya Yusufu. Sasa ukija kwa Yesu, kufanana kwa Yesu, ukisoma kwenye ile Yohana 14 mstari wa kwanza anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Haleluya. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona, japo baba yake na Yusufu alifadhaika sana, hata wakati anaambiwa amtoe Benjamin tena, akasema hata mtoto wangu mwingine alishapotea, itakuwa vigumu sana kumtoa Benjamin. Lakini anaambiwa mtoe Benjamin, usipomtoa huyu hatutapewa chakula, kwa sababu yule anayetoa chakula kule amemtaka huyu Benjamin. Unaona? Sasa fadhaa ambazo Yakobo alikuwa amezipitia, alipitia katika kipindi cha fadhaa nyingi. Yaani Yakobo anasema jamani, hivi hii kitu gani? Mtoto wangu Yusufu niliyempenda hayuko nami, sijui aliko, sijaona hata kaburi lake. Leo tena na huyu Benjamin wana fadhaa. Lakini unaona Yesu, ndivyo fadhaa zinavyotokea pia kwa kanisa. Lakini Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini nani? Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Lakini mimi naenda kuandalia nini? Mahali. Nikisha waandalia mahali, tarudi tena niwakaribishe. Unaona Yusufu baada ya kuandaa mahali pazuri kule Misri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu kimekuwa sawa. Kila kitu kimeenda vizuri. Anawakaribisha, anakaribisha familia yake. Hakujali hata hawa waliomchoma. Kila jicho litamwona katika enzi yake. Unaona ndugu zake baada ya kugundua, wakati Yusufu anawatisha kule, anawaambia kwamba ninyi ni wapelelezi, wakakumbuka uovu wao. Ndio maana nakwambia dhambi huwezi ukaifuta kwa kuificha. Dhambi ambayo waliifanya miaka mingi. Baada ya kuanza kutishwa kwamba ninyi ni wapelelezi, mmoja wao anawaambia wenzake, jamani, ile damu ya mdogo wetu ndio inatulilia sasa. Mimi niliwaambia tusimfanyie jambo lolote baya mdogo wetu. Na wanasema hivyo hawajui kama, kwa sababu hawakuweza kujua kama ni Yusufu yule. Kwa sababu muda mwingi umeshapita, walipoachana alikuwa ni kijana mdogo, sasa hivi labda ameshakuwa na mandevu, kabadilika sana. Sio rahisi kumjua. Na wakati mwingine Yusufu kwa kujua ili wasimjue, pengine alivaa mavazi au miwani au kofia ili wasimtambue kwa haraka. Lakini unaona Yusufu anawaambia mje huku, mimi Mungu alinileta huku kwa kusudi, ili niwaandalie mahali, ili nilipo na ninyi muwepo, ili zile baraka ambazo Mungu kanibariki nazo na ninyi muweze kubarikiwa nazo. Na nikwambie, baraka ambazo Mungu amekubariki wewe sio za kwako peke yako. Unatakiwa uwabariki. Mungu amekubariki ili uwe baraka kwa ajili ya watu wengine. Yusufu alielewa kusudi la Mungu la kumbariki.
Tofauti na watu wengine wanabarikiwa lakini hawaelewi zile baraka, kwa nini Mungu kawabariki. Wanakuwa kama Nabal. Unaona kifo cha Nabal kilivyotokea. Aliacha mali zake, akaacha na mke wake, akaolewa na Daudi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yesu Kristo ameenda kutuandalia mahali. Haleluya. Yesu Kristo ameenda kutuandalia mahali. Na siku moja atakuja kama ambavyo tumesoma, atakuja kugawa, atakuja kubagua watu katika makundi mawili kama mchungaji anavyobagua kondoo wake, kama ambavyo tumesoma. Na wale waliobarikiwa atawaambia, njooni mliobarikiwa, ingieni katika furaha ya Bwana wenu. Mlikuwa waaminifu kwa mambo madogo, ninawaweka katika mambo makubwa, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Yusufu alikuwa mwaminifu hata kwa jambo lililo dogo, lakini Mungu akamweka kwa mambo makubwa. Yusufu alikuwa mwaminifu hata katika nchi ya ugeni. Hata mke wa Potifa alipotengeneza mazingira ya Yusufu kuzini, lakini Yusufu alikimbia na akawa jela kwa sababu akapata mateso kutokana na utii wake. Kuna mateso mengine unayoyapata kwa ajili ya utii, kwa ajili ya kutii neno la Mungu, yana thawabu kubwa mbele za Mungu. Na ndio maana kwenye Petro anasema mtu asiteswe kama mwizi au muuaji, bali ateswe kwa sababu ni Mkristo. Na ndio maana Yesu anasema watakapowanenea mabaya kwa sababu ya jina langu, furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Ndivyo walivyowafanya manabii wa kale tangu zamani. Na Mungu alibariki neno lake. Tusimame. Hapa duniani akakutofautisha na wanyama na ndege wa angani. Ana kusudi ambalo anataka ulitumikie. Kama alikuwa na kusudi na Yusufu, kama alikuwa na kusudi na Yesu, kama alikuwa na kusudi na Daudi, pia Mungu huyu ana kusudi na maisha yako. Ni wewe tu kujua kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako. Na kupitia somo hili, muombe Mungu kama alivyomtambulisha Yusufu, akaweza kutambua na kujua kusudi lake ni nini. Usiishi tu kama mnyama ukiwa hapa duniani. Usiishi tu kama ndege wa angani ukiwa hapa duniani. Ishi kwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Ishi kwa kutambua huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ishi kwa kutambua karama na kipawa kilicho ndani yako. Kwa sababu baada ya kuokolewa, japo kuna tofauti ya karama, japo kuna tofauti ya huduma, lakini Roho ni yeye yule anayetenda kazi kwa kila mmoja wetu. Ni wewe tu kujua Mungu amekuita kwa kusudi gani, na kwa kulitumikia hilo kusudi ndipo mafanikio yako yalipo. Tunapomwangalia Yusufu, alifanikiwa kwa sababu alilitumikia kusudi lake, alitumikia wito wake. Twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu atusaidie, kila mmoja aweze kusimama katika zamu yake. Nabii Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu. Twende mbele za Mungu, tumwombe Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu, unatufundisha, unatuelekeza. Asante kwa upendo wako wa ajabu katika maisha yetu.
Asante kwa kutambua uwepo wetu katika maisha haya, japo tunakabiliana na vipingamizi mbalimbali vya yule mwovu kama ilivyokuwa kwa Yusufu, lakini wewe Mungu hujatuacha wala kutupungukia kabisa. Kama ulivyokuwa na Yusufu, maandiko yanasema kila mahali ambapo Yusufu alikuwa, wewe ulimpatia kibali kwa wale watu ambao alikutana nao. Tusaidie Bwana majeshi, saidia kanisa lako, tusaidie Jehova kusimama na kutambua wito na huduma zetu, ili tuweze kuyafanya mapenzi yako, ili tuweze kuwa miongoni mwa wale watumwa waaminifu ambao Yesu Kristo utakapokuja utawapatia thawabu. Utawapatia thawabu ya huduma ambayo wameifanya. Asante Jehova. Asante Mungu wetu. Asante Jehova. Asante Bwana wa majeshi. Tunakushukuru. Tunakushukuru Bwana. Tunasema ni asante. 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 Asante Bwana Yesu kwa kutuokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuwa u mwema. U mwema Bwana. U mwema katika maisha yetu. Na yote yaliyoko mbele yetu Mungu, katika juma hili linaloanza, mkono wako usitupungukie. Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha na kututia katika kweli yako, na kutukumbusha na kuendelea kutafakari neno lako, ili tuweze kuifanikisha njia yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki.